Wewe ni mali ya Yesu. Hii ardhi Bwana ameifanya ili iwe baraka kwako. Wamesababisha ardhi yako haina baraka. Ninaikamata mateka hiyo ardhi ya kwenu. Hiyo ardhi uliyokuja nayo nimeikamata mateka kwa jina la Yesu, nimeikamata mateka na imesababisha shida na tabu kwa ajili ya maisha yako. Leo unatoka hapo ukiwa mtu mwingine. Ewe ardhi, na kuamuru kwa jina la Yesu. Hao watu watatu ninaowaona, tulia. Watu watatu ninaowaona, ardhi yako inatapika maisha yako, ardhi yako inatapika afya yako, ardhi yako inatapika kila kitu walikuwa wamefanya. Tulia. Malaika wao watano nimewaona katika mkutano ambao umejihudhurisha hapa. Nataka kuanzia sasa hao watu watatu ambao ardhi zao zimekamatwa, wanasema hao watakuwa mateka. Nipo kwenye uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko hapa. Wanaanza kufunguliwa, na kuanzia sasa, kabla sijafanya chochote, iwe mtu wa kwanza namkamata mateka, mtu wa pili namkamata mateka, mtu wa tatu nakamata mateka. Hauwezi wakawa chini ya miliki za kwenu, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Kamata hiyo hapo, kamata, kamata hiyo hapo, kamata. Na ninaona kuna miujiza inatokea. Kuna watu walikuwa kwenye vifungo vinawachia. Kuna watu walikuwa mateka, naona wanaondolewa kwenye mateka. Kamata na hiyo hapo. Na naona kuna mtu ambaye nafsi yake imefichwa kwenye ardhi, na wakati nafsi yake imefichwa kwenye ardhi, wanasema hawezi akatoka hapa, atabaki kuwa kwenye hii ardhi mpaka tutimize kusudi la kwetu. Ninaita hiyo nafsi kwenye ardhi, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka ewe ardhi, chomoka, chomoka, achia, chomoka, achia, achia, achia hiyo nafsi, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Hawa sio kwako, wako uweponi mwa Bwana, wamekuja kwa Bwana, lazima wakombolewe, hawatakuwa mateka, lazima wakombolewe. Kila mtu apige fire mara saba.
Fire! Fire!
3, 4, 5, 6, 7 na ya mwisho.
Fire! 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 Fire!
Naambiwa tatu, naona huyu hapa wameweka nafsi yake kwenye ardhi, wanasema hawezi akatoka, maana akitoka kwenye hiyo ardhi, yule aliyeshikilia nafsi yake atarudi kuwa maskini, yule aliyeshikilia nafsi yake atarudi kuwa wa kawaida.
Kama nawe unanifilisi.
Utafilisika. Mungu amenileta niwakomboe.
Sitaki.
Utafilisika.
Wewe ni kama nani umekuja hapa?
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Sitaki. Uendelee kunifuatilia.
Utataka by force by fire.
Sitaki.
Unaona, huyu ni kwamba akitoka tu mahali ambapo wameweka nafsi yake, maana wamefunga maisha yake, wanatumia nyota yake. Na niliposema kuna watu naona wamefungwa na nyota zao, wanatumia ardhi zao zimekamata kwamba hawezi akawa mtu fulani. Mungu ananiambia wamemfunga, na kuna mtu ambaye utajiri wake uko kwa ajili ya huyu mama. Bwana asifiwe.
Yaani wewe unataka nirudi uchagani kwa mguu wetu? Unataka nirudi uchagani kwa mguu?
Unichanganye?
Unataka nirudi uchagani kwa mguu? Hebu muone.
Bwana.
Wewe
Wachaga tupo. Wachaga tupo. Kuna watu watarudi kwa mguu.
Oh yes.
Mnafikiri sitawarudisha? Nitawarudisha.
Amen.
Sema warudi kwa jina la Yesu.
Rudi kwa jina.
Warudi kwa jina la Yesu.
Rudi kwa jina.
Warudi kwa jina la Yesu.
Rudi kwa jina.
Utarudi kwa mguu.
Oh yes.
Kama Mungu ameniweka kwenye ardhi ya Kahama, utaniweza, utaniweza, utaniweza.
mimi na wewe tutapambana. Nitakuweza.
Bwana.
Oh yeah.
Jamani, ataniweza? Hatuwezi.
Wezi.
Kama utamuweza Mungu aliyekuumba, ndipo utaniweza mimi. Kama namtumikia Mungu, utarudi kwa mguu kwenu.
Tajiri wangu umeumaliza wewe.
Na unaendelea kuisha. Basi utaisha.
Hauishi. Nitapambana.
Leo namaliza kazi.
Huwezi.
Jamani, leo tumalize kazi, tumalize. Tumalize kazi, tusimalize. Wangapi wanasema tumalize? Sikieni kwa ukiona kuna namna Mungu anajidhihirisha, usifikiri maisha unaoishi ni Mungu amekupangia uishi hivyo.
Aha. Ndio.
Tabu unaipata sio kwamba Mungu amepanga uishi kwenye maisha ya tabu.
Aha.
Unajituma, hauoni mpenyo. Kuna mtu aliona kesho yake akaifunga, akaapa kwamba hautakuja kutoka, akafanya hivi, nimekuchukua leo na mimi kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Aha. Oh yes. Ah. Ah. Aha.
Kama kuna mtu amefungwa kwa hila za kichawi, atafunguliwa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Hata kama walificha nafsi yako kwenye, yani wamechimba shimo refu, Na wao wananufaika, wao unateseka.
Ndio.
Leo nina ajenda mbaya kwao, hawatakuwa salama.
Oh yes.
Leo kama sikumalizi, sawa, niko naona kitu wakati nasema leo kama sikumalizi, ninaona kuna watoto watatu ambao wameunganishwa na nafsi ya huyu mama.
Wewe acha watoto wangu muone.
Aha.
Watoto watatu wameambatanishwa kwenye nafsi ya huyo mama, ambao wamechukuliwa nao wanafanya kazi kwenye duka ambalo ni duka la hao watoto, ni watoto wake. Oh my God. Alafu wanafanya kazi pamoja na huyu mama.
Wewe una kielele kusema zili za watu wewe. Hey.
Nikiwa na kielele kwa ajili ya Yesu ni afadhali kuliko niwe na kielele cha wanadamu. Sikia nikwambie, ninayoyaona ninaogopa kusema, lakini yatajidhihirisha kwa namna ambayo inafaa. Unajua wakati mwingine unaweza ukaleta kitu namna ya kawaida, unapoangalia moyo unaogopa, moyo unatetemeka, lakini kama Bwana ameruhusu, acha iwe kwa ajili ya utukufu wake.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nikuulize, wewe unayesema unarudi uchagani kwa mguu ni nani?
Wewe ndio unayesababisha. Kipindi ujaja huyu mama nilikuwa nimemteka na familia yake.
Mlikuwa mnafanyaje?
Tulikuwa tunamtumia pale dukani supermarket, na aliacha nyota yake alivyouza duka lake akaniuzia mimi. Alafu nasemaje wewe? Unataka kuja kunifilisi mimi?
Ewa. Tuendelee tupate habari kamili au tuishie njiani? Sisemi mimi, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee tupate habari kamili, tusiendelee? Wewe unasema hiyo supermarket iko wapi?
Unasema nini?
Iko wapi? Supermarket.
Ipo Bijampola.
Na nyingine iko wapi?
Iko mjini.
Na nyingine iko wapi?
Kama unaenda Phantom.
Tuendelee kupata habari.
Bwana.
Ninyi mlikochukulia nyota yake ni wapi?
Hallelujah.
Nyota yake iko Nyihogo, aliacha Nyihogo kwenye supermarket duka lake.
Na ilikuwaje mpaka mkabaki na nyota yake Nyihogo?
Yaani yeye alikuja kaama na mme wake wana hela nyingi, wakafungua hapo.
Aha. Ndiyo. Wakafungua nini? Enda taratibu, wakafungua nini?
Walifungua duka kubwa.
Duka la nini?
Duka la mazagazaga mengi, alikuwa ni tajiri mkubwa hapo Nyihogo.
Baada ya kufungua duka la mazagazaga, ninyi mkafanyaje?
Sisi tulikuwa mbele ya duka lake, nikawa namuomba anisaidie mtaji.
Aha. Ndiyo. Aha.
Baada ya kuwa namuomba anisaidie mtaji, nikawa naipeleka hiyo hela kwa waganga, naenda kuibadilisha, alafu namletea hela iliyobadilishwa.
Ndiyo. Na je, hao ninaoona mazezeta hawa ni kina nani?
Ni watu na mtoto wangu akiwemo.
Bwana.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Mchana wa leo, kila waliochukua pesa yangu wakapeleka kwa waganga ili mimi nifilisike, leo naikomboa, leo naikomboa, leo naikomboa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila waliochukua pesa yangu wakapeleka kwa waganga mimi nifilisike, leo naikomboa, leo naikomboa, leo naikomboa jina la Yesu.
Nyota yangu ninaikomboa, uchumi wangu ninaukomboa, maisha yangu ninayakomboa.
Nyota yangu ninaikomboa, uchumi wangu ninaukomboa, maisha yangu ninayakomboa.
Kila aliyefanya uchawi anauachia sasa, ananiachia sasa.
Aliyefanya uchawi anauachia sasa, ananiachia sasa.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Sikia, nimesema tupate habari, na sijuagi Nyihogo ni wapi mjini, sijuagi ni wapi, na Phantom sikujui.
Aha.
Kwa hiyo kama unajua, mimi sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui, kama wewe unajua, mimi muulize jirani yako, unajua?
Sijui. Unajua?
Amekwambiaje?
Anajua.
Eh? Hajui. Lakini anayetuambia yeye ndo anajua. Sasa nikuulize, kwa nini sasa unamtesa?
Suniache tu niende, umenihangaisha hapa.
Utajiri, sikiliza nikuulize, utajiri ambao unakuwa unashikilia roho za watu, una faida gani? Eh? Una faida gani kwako?
Mimi si nimeutaka.
Eh?
Mimi si nimeutaka.
Sasa umeutaka hao watu si wameomba na Mungu? Kwa nini usitafute tu utajiri wa halali? Eh?
Mimi sina nyota kali kama huyo mtoto.
Sasa si ni mtoto wako, kwa nini unamtesa? Unajisikiaje unamtesa mwanao? Eh? Unajisikiaje? Sio kila mtu kikuta na hela unamfurahia, unatamani maisha anayoishi. Kuna wengine wana hela zina machozi.
Kuna waningi wana pesa wangetamani wasiwe na ile hali, wanaishi maisha ya tabu kuliko ya kwako. Afadhali uwe na Yesu usiwe na hela ambayo inalia machozi.
Oh yes.
Afadhali uwe na Yesu usiwe na pesa ambayo damu nyuma inaomboleza. Yuko Mungu anayeweza akakupa utajiri bila shida.
Amen.
Yuko Mungu anaweza akakupa utajiri bila kuangamiza roho za watu.
Oh yes.
Yuko Mungu ambaye ni Mungu ninayemtumikia, muumba wa mbingu na nchi, ambaye umekuja kumwabudu leo atakupa baraka.
Oh yes.